Karibu sana Uhondo TV, jina langu unaitwa Fadhili Komba. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewahukumu watu wanne wanaojihusisha na usafirishaji wa kobe 201 wenye thamani ya shilingi milioni 30 kulipa fidia ya shilingi milioni 40 baada ya kupatikana na hatia katika kesi hiyo. Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Mkazi Janet Mtega, ambapo amesema washtakiwa hao wanahukumiwa kulipa fidia ya shilingi milioni 40 kwa utaratibu ulioonyeshwa katika hati ya makubaliano. Washtakiwa hao ni miongoni mwa washtakiwa walioandika barua ya kukiri na kuomba msamaha kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Katika kesi hiyo washtakiwa hao walikuwa wanakabiliwa na kosa moja ambapo wanadaiwa kati ya Novemba mosi hadi 16 mwaka 2015 kati ya maeneo ya Zanzibar na Dar es Salaam, wote walijihusisha na usafirishaji wa kobe 201 wenye thamani ya shilingi milioni 30 bila kibali kutoka kwa mkurugenzi wa wanyamapori. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.